Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali ya kombe la CECAFA kwa ngazi ya wanawake ambao tumetoka kutazama katika dimba la Azam Complex siku ya leo majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Queens dhidi ya She Cooperates kutokea katika nchi ya Uganda, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu mshindi wa mchezo huo lazima atafuzu hatua ya kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa ngazi ya wanawake. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba Queens imefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilipatikana katika kipindi cha pili kupitia kwa Aquinio Corazon kwa mkwaju wa penati dakika ya 47, ambapo kwa upande mwingine Simba Queens wameweza kuonyesha kwamba wao ni wafalme kwa upande wa CECAFA, yani wao ni maqueens au mamalikia kutokea katika ukanda huu wa CECAFA, ambapo ukanda huu unazikutanisha nchi kama Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na Kongo. Kwa hiyo kwa upande mwingine timu ya soka ya wanawake ya Simba Queens imefanikiwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake. Hii ni mara baada ya kutwaa kombe la CECAFA kwa ngazi ya wanawake. Simba Queens wameweza kucheza mchezo wa kuvutia sana katika dimba la Chamazi, na watu wengi ambao wameweza kwenda kushuhudia mchezo huo wameweza kuona jinsi Simba na wadada wanawake walivyoweza kupambania kupata ushindi, ambapo kikosi cha kwanza ambacho kiliweza kuanza siku ya leo, golini alianza Yona, namba 2 akaanza Diana William, namba 3 ni Fatuma Isa, namba 4 ni Esther Mayala, namba 5 ni Daniela Kanyanya, namba 6 ni Vivian Corazon, namba 7 ni Papania Kuzoya, 8 Joeli Biakuru, 9 Opa Clement, 10 Mashaka, 11 Asha Dijafar.